Tuje kwenye kitu kipya. Unakuja na show mpya.
Yeah.
Hebu tueleze kuhusiana na hiyo na kwa nini umekuja na kipindi kipya. Najua ni idea tofauti, watu tofauti. Tueleze kitu gani kimekuvutia?
Kwanza kabisa kilichonivutia ni ile ile, unajua nilikuwa Instagram, nilikuwa na post vitu vyangu. Sometimes unajua Sky, ukiwa kwenye media sisemi hivi kwa sababu ya chochote kwamba nakosa uhuru, lakini ukiwa kwenye media, ukiwa na mbunifu, ukiwa mbunifu, kuna kitu kimoja ambacho kuna sense ya uhuru ambayo inakuwaga ni pana kuliko mazingira uliopo. Unakuwa sehemu ambayo unahisi kama uhuru haukutoshi kufanya vitu, kwa sababu pale Planet Bongo huwezi tu kusema leo unataka ku raise kitu ka raise, lazima kuwa na mpangilio maalum.
Kuna process.
So kwa muda mrefu sana nilikuwa najaribu kutengeneza majukwaa kwa ajili ya washikaji wenye vipaji kwenye hii tasnia ambayo nipo. Na nilikuwa nakutana nao wengi sana, kwa sababu wengine hata tupo nao nani, hatupo media moja, lakini unawaona wana uwezo, wanahitaji nafasi, lakini jinsi wanavyotumiwa pia sio sawa. Kwa hiyo nakutana na watu wengi sana ambao nawaona wana uwezo. So nikawatengeneza platform ya kwanza ilikuwa ni YouTube ya kwetu pale East Africa Radio. Tukafanya vizuri sana, kuna timu walijifunza vitu vingi sana pale kwa kama watu 6 hivi. So ikaenda ikaenda ikaingia kwenye ile timu wameshaenda sasa, wana michongo yao wanafanya pale, lakini nikawa sasa nimesema mimi nataka kufanya kitu kwenye radio, kwa sababu na nimefanya hiki kwenye radio. Watajiuliza kwa nini umekuja na movement ya kwenye radio kipindi ambacho tupo YouTube sijui wapi. Ni kwa sababu naamini kumbadilisha mtu yoyote. Ukiangalia Instagram kwangu nilikuwa naandika yale madini.com. Ile ndio idea ilianzia, na show by the way inaitwa madini.com. Hivyo hivyo. Sasa kwenye madini.com pale nilikuwa na post uandishi wangu ule, kuanzia kwenye entertainment, kwenye jinsi ninavyoandika yale mambo, kwa sababu ni mambo nimeyafuatilia tangu miaka 5 nimekuwa kwenye ile dawati. Kwa hiyo nafanya yale kimataifa, ni yani kina Obama aliingiaje na nini, watu wengi niliwafuatilia zamani. Na by the way ile huwa naandika bila kuangalia popote. Ya, ni kitu nikishakisoma na kiandika, then baadaye nakuja kuangalia tu mwaka gani nini, naongeza then zile stories zangu.
Nice.
Yeah. Kwa hiyo nikawa nimepata ile nafasi, watu wengi wakaipenda, nikasema kwa nini sianzishe kitu kwenye radio? Lakini kwenye radio huwezi tu kuanzisha kipindi hivi hivi. Unafahamu dakika moja ni shilingi ngapi kwenye media kama ile?
Muda ni dhahabu pale.
Kwa ni dhahabu sana. Lakini kama nakutana na watu wana uwezo wananiambia kwa nini tusilete nikaisoma kwenye sauti bana, hii itakuwa nzuri sana. Nikafanya audition, nakumbuka. Instagram nilipata emails nyingi sana, na hapo ndo nikagundua bado tuna vitu vingi Sky. Unaweza kubadilisha kitu. Na by the way wewe ni mmoja wa watu ambao unafanya kitu ambacho nakiangalia sana. Vijana wako hao ambao uliwachukua wakati unaanza nao, nakumbuka ulikuwa unaenda nao, unaona. Unajua mimi nimekuwa nawaona watu, mwanafunzi akiwa hajui kabisa mpaka anakuja kujua.
Sawa sawa.
Unaona sasa unavyokuwa kudeal na watu, unajua kuna mambo una deal nao personal na nini. Kitendo cha kupata email kama kwenye posti moja tu nikapata emails za sauti 53.
Noma.
Imagine. Yaani umetoa tu audition ya mtu kusoma 53. Asilimia kama 80 ya wale wapo kwenye industry yetu. Yaani wamesoma uandishi wa habari, hawana kazi. Umeelewa? Na kitu kingine ambacho nimekigundua kwenye maisha yangu yote yamekuwa yana deal kwenye kumtengeneza mtu kama yeye na mtu kama yeye kwenye professional. Sababu hata mimi nilitengenezwa hivyo. Nilikuja nikiwa na uwezo kiprofessional, lakini kama binadamu nina mapungufu mengi. Kwa hiyo nikabidi nikatengenezwa kwanza mimi, kunyoshwa mimi, then ndo ubongo wangu uweze kutumika. So kuna watu wengi unakutana nao wana vitu vingi ambavyo inabidi uvichange. Yaani jinsi wanavyoiona game ni tofauti. Jinsi, alafu kuna mtu tu amezaliwa yeye hawezi kuwa na kitu kama hiki Sky. Yaani kuna mtu amezaliwa yeye alivyo, yani ni umpe aje yeye awe sehemu, awe mtu awe wa kufanya. Sio mtu wa kutengeneza. Na kuna mtu amezaliwa yeye ni mzuri kwenye kutengeneza. Na ndio maana nasema hata hii show itakuwa ni sehemu ya kuhang. Sio show. Mimi sio mtangazaji zaidi. Mimi sijioni kama mtangazaji, mimi ni producer. Lakini producer ambaye anataka kutengeneza kitu ambacho kitakuwa kinabadilisha watu mara mbili. Kwanza unachokisikia. Show yangu ina pande mbili, ina vitu viwili tu, taarifa na maarifa.
Taarifa na maarifa.
Knowledge and information. Kwa sababu gani tunaishi kwenye dunia ya taarifa? Kama huna taarifa, huna maarifa.
Kwa hiyo na ili uweze, zile taarifa zinahitaji kuzichakata vizuri ili uweze kupata maarifa, kwa sababu taarifa zinaweza ikaja alafu ukiichakata vibaya ikawa sumu kwako. Sasa hivi taarifa zinatumika kama ni silaha sometimes. So nilihitaji sehemu ambayo mtu akisikiliza atajua kuna vitu vya kawaida sana ambavyo watu hawavielewi. Either vya kina nimefanya kazi, nimekaa na watu, nimeenda kwenye semina mbalimbali kipindi kwa Mlimani za issue za saikolojia pia. Kwa hiyo nimejua kuna vitu unaweza ukaongea na watu wakasikiliza zaidi. Kwenye kuona, wanasema ni rahisi zaidi mtu ambaye anasikia lakini haoni, ni rahisi zaidi ukafanya naye kitu ukamuelewesha kirahisi kuliko mtu ambaye anaona lakini hasikii. Kwa maana nini? Kwamba sauti, waves za sauti zina kitu kinabadilisha kwenye mindset za watu. Kwa hiyo kwenye kusikiliza tu kitu inaweza kukubadilisha sana wewe ukawa ni nani, ukajua ni nini kinaendelea duniani, ukapata taarifa kuhusiana na vitu vya kawaida kati ya kwako wewe na unaona zile nature lovers, kama unafuatilia kwenye Instagram vitu unaandikaga vile. Ni kwenye sababu mara nyingi ya maisha mengi ya siasa na nini yanatutreat kama wananchi. Tunahitaji kutreatiwa kama binadamu. Ndio kunaona kuna taasisi kama hizi, Wizara ya Afya inakwambia no, usile, kula matunda kiasi fulani. Ile sasa ni wewe kama binadamu sasa. Ni kama mwananchi, nenda kapige kura. Na ukimaliza ondoka. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji kipindi ambacho kitatoa zile information, at the same time nikikuza vipaji. Pale kwetu kuna watu wengi wenye sauti nzuri pale, ningeweza tu kumwambia kaa pale soma hiki, lakini nilitaka kuanza from the scratch. Vijana wote nilioko nao nimemchukua mmoja kutoka Mwanza.
Kuna ile audition yako.
Kwenye ile audition yangu. Huyu alikuja kwenye audition ilikuwa ya kusoma, lakini nikamuona ana kazi, anafaa kwenye kitu kingine. Yeah, kwa hiyo nikamwambia njoo, unafuatilia, napenda unachokiandika nini nini nini. Kwa hiyo nikamwambia njoo tutafanya kazi pamoja. Kwa hiyo nimemuingiza na yeye kwenye team. Kuna binti ambaye yeye nilianza naye tangu Wazo TV wakati naianza, wakati naifanya. Na unakumbuka Wazo TV nilianza wakati naona unaanza.
Yeah, of course.
Nilianza ila Kabisa nzuri nini Kwa hiyo tulifanya vipindi vingi vile na Frida Amani, lakini kama nilivyokuambia lengo langu lilikuwa ni kukuza watu.
Kabisa. Tulinania.
Ilikuwa sio kukuza Wazo TV na kuikuza.
Sawa sawa.
Nione watu wanakuwa. Kwa hiyo ni vijana wengi niliwafundisha pale, mmoja hapo sasa ndio niko naye. Anaitwa Shamsa ambaye pia atakuwepo, ni mwanamke. Alafu kuna mshikaji anaitwa Raz Mtamaduni. Yeye nilimpatia kwenye hiyo audition sasa. Nilimpenda anavyosoma, anasoma unamsikia kama unajua kwenye kusoma kuna kitu tofauti ya Kiingereza anasema tell it na say it. Yeah, when you tell it kwenye ukitaka wakati unasoma, mtu mzuri au mtangazaji mzuri ni yule ambaye akisoma he tell you. He tells you. But, yani na kuna yule yani say it ni kama unasema. Kuna mtu ukimpa karatasi akisoma ni kama anasema kwamba jamani hapa pameandikwa dede, lakini kuna mtu ukimsikia ana tell, anaeleza, anaelezea hicho kitu. Kwa hiyo nilipata hiyo sense kwa huyo jamaa. Hajakuwa hana experience kubwa, lakini ana elimu ya chuo kikuu. Yeah. Kwa hiyo wapo watu wengi sana ambao niko nao pale na naamini nitakuwa nao. Nimekuwa nikifundisha watu, wapo wengine ambao wapo kwenye upande wa graphics. Mshikaji mmoja anaitwa Edric. Alikuja, ni mshikaji nilimkuta tu, tulikutana naye, lakini ana mahesabu sana, ukimsikia ana hiki ana hiki, ana michakato ameshaianza. Unajua mi napenda sana mtu ambaye naweza nikampush. Mimi sio mzuri sana kumvuta mtu. Ni mrahisi kumpush. Kwa hiyo nikikuta huko kwenye sehemu fulani na ndio amani yangu kuona unafanya. So na hiyo timu ya watu kama 6 7 ambao niko nao pale ambao nitakuwa nao kwenye hii timu ya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sasa hii show ya radio inafanikiwa kubadilisha mtu atakayesikiliza, kumpa taarifa na maarifa, at the same time kukua na hawa vijana na kuionyesha hizi ndoto zikikuwa pamoja.
Madini.com So show inaanza lini na muda ni saa ngapi?
Show itakuwa East Africa Radio. Lakini pia nawakaribisha sana watu ambao watataka kutangaza na sisi. Yeyote anataka kutoa taarifa na maarifa kwa watu. Chochote kama ni taarifa, una deal na taarifa au maarifa unataka kufikisha kwa watu.
Anaweza kucontact.
Yeah, kwa hiyo show inakuwa ni Jumamosi mpaka sasa hivi ambapo tumejadili kwanza. Kabla sijaelezea yote, shout out na sijui nisemeje, niseme shukrani za dhati sana kwa bosi wangu Regina Mengi. Kiukweli ni mtu ambaye amekuwa ananiamini tangu siku ya kwanza. Sometimes unakuta, unajua ukimkuta mtu kama yule ambaye ni mtu ambaye unajua wana mambo mengi, ni mzito, yani hata mambo yana, unajua watu kama wale, imagine stress zake anaenda kuzitolea wapi?
Mzito yule,
Unajua ni watu ambao wana vitu vizito vinawakabili.
Sana, sana, sana.
Sababu nikifikiria tu mambo yangu yalivyo mazito, sasa nikifikiria yake ni zaidi ya pale.
Yeye sasa vipi?
Alafu anakupa nafasi ya kukusikiliza.
Okay.
Unagundua na kufuatilia sometimes, ingawa sijui account yake ya Insta, lakini anamwambia najua umeposti nini, unajua zile. Alafu anapata nafasi ya kuamini kama vile lisali moja kupewa sio mchezo.
Si mchezo.
Sky. Ile ni show yangu kabisa.
Okay.
Yaani ni yangu kama unavyoona shows binafsi. Yeah. Kwa hiyo ni show yangu binafsi, kama kwa hiyo ni kama production ya nje. Na hata hao watu unawasikia ni watu ambao niko nao mimi.
Naam. Ni watu wako wewe.
Kama hao na vijana wako hapa.
Okay. Oh yeah.
Kwa hiyo tunakuwa tunairusha pale. So nimshukuru kwa dhati sana Regina Mengi kwa sababu na mabosi wangu kiujumla ambao wamekuwa wamenisupport wakinieleza, kina Lydia pia walikuwa wakinipa support na kunionyesha kwamba you can do this sometime, unajua rekebisha hapa, rekebisha hapa.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo niliongea baada ya vikao kadhaa na Regina akaniambia ya saa 8 mpaka saa 9 Jumamosi nakupa lisali moja pale. Nikamwambia hivi eh?
Alafu muda mzuri kweli kweli umepewa. Yeah.
Sasa huwezi amini, mimi wakati nakiandaa hii show nilikuwa nawaza iwe usiku hivi au asubuhi. Sema alivyokuja alivyonipa mahesabu yake ndio nikasema kweli kuna watu wazito.
Okay. Muda mzuri sana huo.
Yeah, okay.
Naji weekend.
Weekend Jumamosi pale.
Yes. Timing nzuri mno nakwambia.
Yeah, kwa hiyo pale ndio tutakuwa pale na nikataka kumwambia kwa hiyo itakuwa kama fanya kwanza. Mimi nataka ufanye, yani nataka kukuona ukifanya.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ni mtu poa sana kiukweli Regina, na amenisaidia kwenye hili na amenipa hiyo time. Na Watanzania sasa hivi nimekuja hapa na brother umenipa time, unajua kuja hapa natambulisha kipindi changu wakati mimi nilikuwa nakusikia kwenye Sintasahau. Ni kitu fulani kikubwa sana kwangu.
Sure.
Na naamini Mungu ataweka mikono yake, ndoto za wale washikaji wenzangu zitakuwa.
Yeah.
At the same time na sisi pia tuna ndoto zetu za kutimia, ingawa moja ya ndoto zangu mimi kutimia ni kuona washikaji tu wanatimiza mambo yao basi.
Wanafanikiwa na wao.
Yeah.
So timing hasa lini kinaruka? Au bado, au utatuambia kwenye post?
Okay. Yeah, kwenye
Au tutasikia promo East Africa pia?
promo zitaanza, mtazisikia kwenye TV, mtazisikia everywhere, zitaonekana.
Yeah.
Kuna tarehe ambayo imepangwa, lakini sasa unajua mood ya nchi nayo.
Yes.
Yeah, so, kiukweli tarehe ambayo tumeipanga kabisa ni tarehe 14 Novemba.
Mwezi huu. Aha.
Yeah, ndio ambayo tumeipanga, lakini sasa hakuna ambacho kimeharibika mpaka sasa hivi.
Okay.
Lakini still kuna vitu vingi vinaendelea. Kwa hiyo unaweza ukaangalia, unajua promotion wise and stuff kama hivyo, lakini all in all ni kwamba tayari show imeshakaa iko asilimia zishakamilika by the way.
Okay. Yeah. Ni ku press button tu.
Yeah. Ni kupress tu hivi.
Yeah.
Kwa hiyo vitu vingi vimeshafanyika na watu wakae mkao wa kula tu. Madini.com itakuja, Sky utakuja kuisikiliza utaniambia.
Yeah.
Ni show ambayo ni hivi, eh?
Muda mzuri sana kwangu, niko comfortable kusikiliza.
Ah, nitafurahi sana brother.
Yeah man, yeah man.
Nitafurahi sana ukisikiliza hii show kwa sababu itakuwa ni show ambayo nikielezea kidogo, ni show ambayo itakuwa inakupa exposure ya nje kwa maana ya nini kinaendelea duniani kutoka kwa watu.
Yeah. Okay. Nice.
Hivi umeshawahi kufikiria hivi, umewahi kujiuliza Uingereza na makabila? Unajua kuna vitu kama hivyo.
Unaona kitu kama hicho hata sijui.
Yani unaweza kuhisi wale jamani, hivi kuna kabila Uingereza au ni Kiingereza tu?
Kiingereza tu hicho hicho au okay.
Hivi Marekani kuna makabila?
Aha.
Unajua kuna vitu vidogo vidogo ambavyo ukivijua unakuwa umeijua dunia zaidi.
Nice.
Ukitaka kwenda Mbeya ukiulizia chakula kinauzwaje Mbeya, guest, kuna taarifa ambazo ni muhimu zile.
Yeah.
Ingawa watu wakitaka Mbeya wanasema ni Green City, sijui jiji liko kaskazini mwa nini, lakini kuna taarifa ndogo ndogo muhimu.
Well.
Sasa zile utakuwa na experience na kupata taarifa. Kwa hiyo ndio maana nimesema taarifa na maarifa.
Maarifa.
Trust me, hii ni show itakuwa tofauti na show ambazo umewahi kuzisikiliza radio.
Sina shaka na wewe kwa sababu nafahamu uwezo wako wa kufikiria na kama producer, and niko proud kwamba kwenye industry yetu ya radio na hasa katika mrengo huu wa showbiz, burudani na vitu kama hivyo, tuna watu wenye akili zao. Ndio maana nasema kwamba sometimes wazazi ama watu wenye umri wao tunawabadilisha kidogo kuona kwamba tuna vijana ambao tupo katika burudani but we think kwa akili kubwa kama ambayo unayo wewe.
Thank you bro. Thank
So I think watu wataenjoy sana kwenye hiyo show. Tunasubiri hiyo tarehe 14, kama itaenda kama ilivyopangwa basi tutasikiliza, lakini kuanzia pale ambapo itakuwa inaruka ni kila Jumamosi Saa 8 mpaka saa 9.
mpaka saa 9 East Africa Radio, na plani iende pia kwenye mikoa. Kwa hiyo yeyote radio za mikoani Yeah, kama kuna yeyote ambayo yuko na interest hii sasa ni kwa wale wenye radio mikoani ambao wangependa show iruke kule.
Unafanya hiyo pia?
Tunaweza tukazungumza pia ikaruka. Natamani ifike kila mahali sehemu za Tanzania. Sababu plani yangu, by the way Sky, ni kuja siku moja. Mimi nimekaa miaka 9 nafanya hii kazi ya production ya kuwatengeneza watu, kumuona mtu akiwa ajui kabisa kusoma mpaka anakuja anajua, anaelewa. Yani nimekuwa na enjoy hiyo kazi. Natamani siku moja tuende mikoani kwenda tu just kukaa na wale maproducers, watangazaji wa redio tu hizi nyingine, kuongea nao. Nimeshafanya hivyo nilitembea kwenye mikoa kama mitano kipindi kile, just tu kwa kuzunguka ile.
Nice.
Ya, nilienda Dodoma, nikaenda Singida, nikaenda Manyara, nikaja Arusha, then nikaja Moshi, nikamalizia Morogoro, then nikaenda Zanzibar. Ilikuwa ni safari tu niliamua kwenda, lakini nilikutana kila sehemu.
Wewe mwenyewe tu privately.
Peke yangu. Nilikuwa najaribu kuangalia hiki kitu kinafanyikaje. Nilikuwa nataka kukutana na wale watangazaji nipige nao story. Kwa sababu unajua wengi wako kule wanawaza kuja Dar. Hii naiongea kwa sababu ya Ya, lakini anakuja Dar akiwa hajakamilika.
Wengi sana. Wengi sana.
Akiwa yeye ni part tu ama ni tuseme nini, ni copy ya mtu fulani ambaye yuko Dar es Salaam. Kwa akifika hapa anaanza kujitafuta. So natamani tufike sehemu tuwe na watangazaji ambao wanafahamu kwa nini wanaingia kwenye hilo tatizo la kila mmoja yuko ni ana sound kama Sam Misago, sound kama Dozen, sound kama Sky, sound kama nani. Unajua zile, kwa sababu wanaiga sanaa. Hiki na kiongea kwa sababu labda wanaweza wakaona kabla hatujafika kwenye hiyo safari, lakini natamani kukaa tuongee tu, tujuzane vitu vya skills ndogo ndogo. Hata ukiangalia Instagram kwangu huwa na posti zile Adobe kufundisha watu. Ile ni kutaka tu yeyote mwenye anataka yale maarifa ayapate. So nachoweza kuwashauri mtangazaji yeyote ambaye yupo mkoani ambaye ananisikiliza ni mdogo. Arts ambacho nimekigundua, sanaa huwa haigwi. Science ndio huwa unafundishwa, sanaa hufundishwi. Sanaa ni vibration ambayo inakuwa inaingia ndani yako, then inachukua ulicho nacho inakiportray nje. Kwa hiyo tafsiri yake ni nini? Unapokuwa kwenye sanaa haufundishwi, sanaa haikufundishi ndio ufanye kitu, unakuwa inspired ndio unafanya kitu. Unakuwa inspired na Alikiba ndio unanunua t-shirt yake. Alikiba hakufundishi jinsi ya kununua t-shirt. Lakini kwenye kutengeneza nguo, viwanda vile ni sayansi. Umeelewa? Simu hizi ni sayansi. Kila kilicho ukitaka kujifunza kutengeneza simu lazima ukapitie process ile ile. Lakini kwenye sanaa unakuwa inspired. Na mtu yeyote ambaye yuko inspired anatamani kuwa kama yule ambaye anamuinspire. Ndicho sanaa inachofanya art, masomo ya art. Ndio maana hatuna jibu moja kwenye art. Tuna majibu mengi. Science ndio moja jumlisha moja ni mbili dunia nzima. Lakini kwenye art kuna majibu mengi. So mtangazaji ukimsikiliza sana mtangazaji mwingine muda mrefu, hakufundishi kuwa mtangazaji bora, anakuinspire. Bila hata wewe kujijua. Ni tabia ya sanaa ya kibinadamu kabisa. Ukisikiliza wimbo sana Sky, hata kama ni mbaya, baada ya muda utaupenda.
Utaupenda, utaanza kujirudia.
Ndio tabia ya sanaa. Na utaanza kuuimba. Na unavouimba unatoa sauti lako baya, lakini unahisi unapata vibration ile ile ya ule wimbo. Umeelewa? Ni kwa sababu ya ndio tabia ya sanaa.
Umenikumbusha clip moja. Jamaa mmoja wimbo wa Adele. Sasa Hello nadhani.
Upi? Hello?
Amevaa earphone kama hivi. Alafu anaimba. Sasa anahisi anaimba vile Adele anavyoimba. Sasa muda ule sekunde za mwanzo anauweka wa Adele, so ana lip sync. Alafu baadaye wanakuja kumute ile audio ya Adele, tunasikia ya kwake. Terrible.
Yes. Kwa hiyo hile ndio kazi ya sanaa. Sanaa inakuinspire kutaka kuwa kile.
Sasa.
Unaona unataka kuwa Adele. Ukisikiliza wimbo wa mtoto wa jirani. Wanachukia sana Kiswahili kusema watoto wa jirani.
Watoto wa jirani.
Yeah, by the way Diamond is ni kiukweli kafikia level ambayo kama mimi, kama nilivyokuambia, ni mtu napenda kuona vijana wakishine. Mmoja wa watu ambao niko nao proud sana. So mtoto wa jirani kama Diamond. Ukisikiliza sana nyimbo zake unatamani, hata ukimwangalia unatamani, ndio watu unamuona anavaa mwenye lips kubwa anataka kuwa kama yeye. Unajua ile ndio kazi ya sanaa. Haikufundishi. Diamond hawezi kukufundisha, Alikiba hawezi kukufundisha, atakuinspire.
Sasa.
Same kazi yetu ya utangazaji ni kazi ya sanaa. Ukimsikiliza sana Sky, Hawezi kufundisha. Sky anachofanya pale anafanya kazi yake. Ile ni sanaa unachofanya. Unajua tulivyokuja hapa mara ya kwanza tuliongea kwanza. Alafu ndo tukaingia kwenye hapa. Kwa hiyo hichi tunachokifanya hapa somehow ni sanaa kwa sababu ni kitu formal kwa ajili ya kuwafikia watu. Kwa hiyo yeyote anayekutazama akitaka uwe mkali atakuwa kama wewe. Ndio ataanza kuimba sasa, ndio ile sauti mfano uliotupa. So mtangazaji yeyote anaweza kuwa mkali. Kitu kitakachokufanya uwe mkali ni taarifa. Kuwa informed. Kwa sababu ukiwa na taarifa nyingi unajiamini.
Very true.
Yaani ukiwa na taarifa nyingi kuhusiana na huo uwanda wako unajiamini. Kitu kingine, kuwa mapema, chagua mapema unataka kufanya nini. Wewe ni mtu wa entertainment ipi? Kwa mfano mimi nimegundua sizungumzi sana entertainment ya nje ya Afrika. Yeah. Nimejikita zaidi ya Afrika Mashariki, nikitoka kidogo Afrika, nje kidogo sana. Kwa lazima uchague sehemu ndogo. Hii dunia ni kubwa, tuna digital ambao watu wanapata vitu vingi sehemu nyingi. Kwa hiyo ni vizuri mtangazaji mchanga ukaamua kuchukua sehemu ndogo.
Wanaita niche.
Yes. Ukachukua then ukawa bora kwenye ile sehemu. Usimwangalie mtu. Nilikuwa nawaambia hata watangazaji sometime unamuona, unajua sometimes ukimwangalia mtu Sky anakuumiza. Na ukiwa umeumia, akili iliyoumia haiwezi kujua ina nini ndani yake. So unaweza ukatumia muda mwingi sana kuwaza fulani anafanya vizuri au fulani ile ile, kwa sababu unasahau kilichopo ndani yako. Kuna kitu ambacho Big Chao nilimwambia hiki kitu, na nadhani sijui kama kwa sababu anahadithia watu naweza ashakwambia. Wakati nakutana na Big Chawa nilimweka hewani nikamwambia hichi kitu unachokifanya jinsi unavyokielezea kilete hivyo hivyo. Alipofika hewani akawa anaongea ile official, nikamwambia una disappoint. Hata wakati anakuja Planet Bongo mara ya kwanza ndo tunamtambulisha yeye na Frida Amani. Ilikuwa tuna show ile ya Heshima ya Bongo Flava. Wakati anafanya mara ya kwanza nilivyomsikiliza nikamwambia dogo, namuitaga dogo. Wewe dogo huja yani wewe sio Big Chawa. Siku ukifanya 30% ya uwezo ulionao huwezi kuamini. Na pale leo unaniambia amefanya 10% tu.
Kweli.
Kwa hiyo mara nyingi sana. Sasa wakati yuko, nikupe mfano huu wa Big Chawa, wakati yuko Mlimani Big Chawa alikuwa chuo kikuu pale. Mimi naona ni muuni mwenzake ambaye napenda kile alichonacho. Lakini ile tabia alivolivyo vile, yani wa wake wa pale Mlimani walikuwa wanamwambia yani wewe ukiacha hiyo tabia utafika mbali. Umeelewa? Yani ukiacha hicho ulichonacho utafika mbali.
Mieyusho.
Mimi nikawa namwambia hicho ulichonacho ukikifanya kwa 30% Kitakutoa.
Kitakutoa.
Alikuwa anakuja, nilikwambia alikosa sana wakati anakuja East Africa. Ni kwa sababu nilikuwa namwambia sikiliza, kaombe entertainment. Yeye akifika pale ananigeuzia juu kwa juu, anaomba drive, anaomba show zile za
Kwa sababu ana sauti nzuri sana pia.
Yeah, ana sound vizuri sana. Na nakumbuka siku moja nikamtuma, alikuwa hajaajiriwa. Mimi nimeanza kumtuma mabosi zangu na I hope yeye haitanifukuzisha kazi. Nilianza kumtumia Big Chawa kama Big Chawa kabla hajaajiriwa East Africa. Kabla hakuna mtu anayemjua. Na moja ya kazi niliyomtuma ni airport, akakutana na wewe. Ukampaga comment alipofungua tu mdomo. Ukampa comment.
Una sauti nzuri wewe.
Mtangazaji mzuri wewe. Alikuwa bado hajaajiriwa pale. Alikuwa analetea mimi kazi.
Alikuwa na kirekoda chake cha Sony kile.
Ilikuwa changu Nilimpa kwamba nilikuwa naamini unaweza, nikampa nenda kafanya ile
Kwa chako, eh? Alafu siku hiyo alikuwa anampokea Hussein nadhani, Hussein Machozi.
Hussein Machozi, exactly. Na wewe ndio ulinipigia ile simu kuniomba. Kwa hiyo nikasema huyu jamaa nilikuwa naamini siku moja tutafanya hiki kitu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nikawa naomba nenda. Kwa hiyo nilikuwa ndio hivyo, ni kwamba hata Kilingeni nilikuwa naenda naye ile. Yeah, kwa hiyo baadaye ndio ukampa ile comment nikamwambia umeona? Nakwambia hiki ulichonacho ndio unatakiwa kufanya. Sasa hivi unaniambia asilimia chache tu. Kwa hiyo hata watangazaji ambao ni wapya nawaambia kama kweli utangazaji unasikia ni kitu unacho. Kama sanaa msanii anaweza kujifunza. Barnaba amewahi kuniambia kuwa msanii kabisa wakati anaanza THT. Sasa hivi ni msanii tunamtegemea. Biggie mtoto wa jirani. Diamond. Hakuwa msanii kabisa. Kuna story moja Barnaba alikuwa anapiga gitaa anaimba, Diamond anamwangalia anasema, ningeweza kuimba kama huyu jamaa. Sasa ndo anachana. Kwa hiyo naamini ukiwa sorry, ukiwa una kama ni mtangazaji mpya, ukiwa uka concentrate, fanya kama una meditate. Kumeditate ni ku make sure unafanya mambo yote yatakayokufanya uwezo wako uinuke. Fanya tafiti. Kama umeamua kuwa mtu wa entertainment, ingia entertainment kweli. Ishi hayo maisha entertainment, ingia deep, search, tafuta vitu, fanya kimoja baada ya kingine. Mimi sasa hivi ni Sky, nimefanya kila kitu kwenye media. Naweza kufanya Kila kitu kwenye media, yani mpaka TX naweza kurusha matangazo.
Popote utakapotupwa huko vizuri.
Yeah, yani TV, radio, everywhere naweza nikafanya. Lakini nilijifunza ni miaka 9 hii. Maisha yanakimbia sana. Simuoni mtangazaji akiwa sioni miaka 9 ya kupoteza tena hapa mbele. Dunia imeshakuwa tayari. Yani ilikuwa ni chakula ambacho tunaingia kwenye mitandao 2010 ile WhatsApp haijaingia, mnajikongoja 2011. Sasa hivi tumeshaingia sehemu ni ya kula. Kwa hiyo yeyote anayejiandaa sasa hivi inabidi ajiandae kama anaingia kula, sio anaingia tena kuoga, sijui afanye nini. Kwa hiyo namwambia asisikilize watangazaji wakubwa sana, wasikilize tu wafuatilie tu maisha, fanya chochote lakini usimsikilize sana. Make sure unafanya utafiti sana. Na hata hao wakubwa watafute kwa kuangalia wanaongea nini, wana taarifa gani, zichukue. Make sure una hang na watu ambao wana support ndoto yako. Then baada ya hapo utaanza kujipata wewe tu mwenyewe kwamba unajiamini. Mimi nilianza kuwa disappointed pale Mlimani, nakutana na watu wananiambia, unajua Grayson wewe sio hapa eh? Hivi imagine unaambiwa hivyo Sky, alafu hujaajiriwa, alafu mtu akwambia unajua wewe ufanania hapa tena.
Wewe sio hapa.
Unajua sio kwamba nilikuwa ni kwa sababu nilikuwa nafanya vitu vingi sana, kwa hiyo nikajifunza vitu vingi sana kwa wakati mmoja. Na natamani siku moja hii madini.com nimekuja kwa sababu natamani Sky siku moja ukimshusha mtangazaji kutoka Arusha akitua hapa tayari anaendelea na kazi. Nimepokea watangazaji wengi wa mkoani. Na waona unajua yule ambaye unasikia kabisa ni mkali mkoani. By the way, mtu ambaye nimekutana naye tu akanishangaza uwezo wake ni Fredo.
Yeah, Fredo noma.
Yeah, Fredo ni mtangazaji ambaye amekuja akanishangaza uwezo wake, alikuwa mkoani huyu jamaa. By the way, Fredo alianza kujuana na Big Chawa, akamwambia Big Chawa, please naomba umwambie Grayson anipe nafasi nialikwe tu Planet Bongo.
Okay.
Yaani alikwe tu kama mgeni, aje tu angalie tunavyofanya show. Alafu arudi. Leo hii ni mtangazaji pale.
Leo hii ni co-host.
Yeah, so hicho ndio kitu ambacho kinanifanya naanzisha hata platform kama hizi, na madini.com ni show ambayo nadhani hapa kwako ndio imekuwa sehemu ya kwanza kuizungumzia. Na baada ya miaka kadhaa mbele tutakuwa tunaongea kitu kingine sana.
Tutakuwa tunaongea matokeo ya impact pia ya show.
Mungu asaidie.
Au sio?
Yeah.
Bila shaka umemfahamu vizuri Gray na umeelewa kijana huyu alivyo na akili nyingi sana, au sio? Na yeye ameamua kuwa producer na lengo lake kama ambavyo umesikia ni kuweza kusaidia talents nyingi sana, kwa sababu kikweli nikikufungulia DM yangu mimi nikakuonesha emails ninazozipokea za vijana ambao wanataka kutangaza niwape nafasi, utashangaa sana.
Noma.
Kwa hiyo na nimependa hii initiative ambayo umefanya kwa sababu unawapa fursa watu ambao pengine wasingeweza kuipata anytime soon, na wamepata kwenye mainstream radio ambayo ni East Africa Radio, unaona? So shout out sana kwa Regina pia kwa kumruhusu Gray na kuweza kuzipa na nafasi ndoto za vijana hao ambao watakuwa wanashiriki kwenye show. Gray, tisha sana mzee.
Bwana, shukrani sana brother.
Endelea kutupa madini, unatusanua. Bila shaka tutajifunza mengi kwenye madini.com kwa sababu ni jina lenyewe linatuambia tutapata madini.
Yeah, mi pia na hii hapa ni moja ya channel ambazo kiukweli ni unatoa huduma. Unajua? Yaani ukiangalia SNS ni huduma, sio media kama media nyingine. Ni sehemu unaingia unaongea maswala, watu wanaongea, kuna mambo ambayo sio umri wangu, lakini unayasikia watu wanaongea level zile, unayaelewa, watu wenye umakini. Tulikosa vitu hivyo sana.
Thank you.
Kuna somehow kwenye media kuna sehemu ambayo tuliingia korongo fulani hivi. Yaani unasikia tu, unajua zamani tulikuwa tunafundishwa one, inaitwa nini? 1W and nini? Inaitwa 5W and plus H. Yeah, 5W plus H.
Plus H kwenye uandishi wa habari.
Yeah. Lakini siku hizi Yeah, kwenye uandishi wa habari. Lakini siku hizi kizazi cha sasa hivi kinataka so what? Yaani wewe tuletee zile 5W zile, lakini lazima uambie so what.
Upande wa pili vipi?
Umeniletea hii story, so ni nini kinatokea? Nataka umwambie yani hiki corona imekuja. Kwa hiyo usipovaa barakoa sasa kinachotokea ni kwamba hutaenda sokoni, hutaenda nini, utakufa. Umeelewa? Kizazi kinahitaji hivyo. Tulikuwa tuna media nyingi sana ambazo zinaacha vitu kwenye surface ya juu. So SNS ni channel ambayo nikiingiaga nikiangalia nasema brother unatuonyesha mfano.
Shukran sana. Shukran sana. Na shukran pia wewe mwana SNS ambaye ndo unatupa nguvu hii, au sio? So asante sana kwa kuwa nami hapa pamoja na Grayson. Nikukumbushe Tuseme mwezi mpaka Disemba huko show itakuwa ina run tu, au sio?
Yeah. Endelea kutufuatilia.
Show inaitwa fuatilia Fuatilia kwenye page yako ya Instagram, by the way.
Grayson Gideon. Yeah, pale ndio @GraysonGideon, kama hivyo hivyo Grayson ya G R A, sio Grey ya A, Gray Son, alafu Gideon unaunganisha pale pale ndio tutakuwa, lakini pia madini.com itakuwa inapatikana soon pia hivyo hivyo ilivyo, yani uzuri na ilikuwa haijachukuliwa. Madini dot dot sio ya nukta, ni dot ya DOT ya dot com.
DOT. Nitaweka link ya page ya Instagram ya Grayson ili uweze kumfuatilia ujue ile tangazo official show inaruka lini. Frederick Bundala Skywalker, asante kwa kuwa nami, kwa heri.